Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy mjeshi, jeshi kabisa mwenyewe, na ona sasa hivi bwana juhudi zake katika swala zima la kuhakikisha mwili wake unakuwa safi. Anatoka kwenye maswala mazima ya nyama uzembe, maswala mazima ya chibonge. Bwana sasa hivi Harmonize bwana anapiga sana gym, anapiga sana gym. Na ndio kitu ambacho kila siku aga tunawaletea habari tofauti tofauti. Harmonize anakuwa na post yuko gym na nini. So tunampa hongera kwa sababu watu wengi waliweza kumsema sana kwamba bwana tumbo kubwa nini, nyama uzembe sana na nini, so inabidi afanye mazoezi. So nadhani amesikiliza maombi yenu, lakini vile vile amesikiliza mashabiki wanataka nini, kwa sababu mashabiki zake ndo wanamwambiaga kwamba kidogo tumbo ni kubwa sana, eh? Kidogo tumbo ni kubwa sana, anapoteza mvuto kama msanii, anapoteza muonekano kama msanii. Msanii bwana lazima uwe pia na muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, kwamba mtu ukipita sehemu yoyote anasema yes, huyo ni msanii, huyu ni msanii, au sio? Sasa Harmonize kidogo ule mwili wake fulani hivi watu walikuwa wanamkataa na kuona kwamba jamaa kama mbona anatoka kwenye line ya kuwa na muonekano wa kisanii. Bwana, kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa Harmonize akiwa gym na nini anapiga zoezi kama kawa, tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona jamaa jinsi gani ambavyo kwa sasa hivi kakata kweli kweli. Watu wanasema lakini kwamba mbona kama jamaa ana one pack na sio six pack. Lakini swala zima si jamani, tutaangalia tumbo au sio? Tumbo alipo tena liko fresh, mambo mengine yanaendelea. Bwana huyu hapa kaja akasema kwamba mlimsema sana Harmonize na kitambi chake. Sasa hivi bwana kaanza gym, ni mwendo wa gym tu. Kwa sababu kwamba ana tumbo mbili ni huyu jamaa. Kwa sababu kwamba maana si kwa kuvuta tumbo ndani huko. Sasa kwamba hapo apumui hadi pichi pigwe. Harmonize anaonekana kama amevuta sana tumbo kwa ndani bwana. So watu wanasema hapo picha ipigwi mpaka jamaa, hapo jamaa apumui mpaka picha ipigwe. Au sio? Sasa kwamba Harmonize utajamba, unajikaza sana brother. Sasa kwamba tumbo kama ngamia. Haya bwana. Kwa sababu kwamba kabana tumbo wewe huyu jamaa. Sasa kwamba we kaweza kweli kweli, kama ni kweli bana tu kabana. Kwa sababu kwamba kabisa kabana tumbo, sisi watu wa mazoezi tunaelewa mambo hayo. Mwingine sasa kwamba yes, alafu ukiwa tease, kuna muda tumbo linakuwa linapotea. Subiri atoke tease hapo mtamuona. Kwamba unapokuwa tizi bwana, kuna sometime unaweza ukapiga hivi chuma ukajicheki hivi mkono, mwanangu umeumka kweli kweli, au sio? Lakini baada ya kutoka pale tizi, basi ukienda kujicheki, mkono wangu bado ni mdogo. So hata pia unapopiga labda kupoteza tumbo na nini, na mwingine unajicheki hivi unaona tumbo limeisha, lakini ukitoka pale ukaenda kupiga vitu vyako, basi unashangaa tena tumbo limejikubali. Kwa hiyo ndo mambo ya tizi hivyo na nini, wataalamu wa tizi wanakuambia hivyo. Kwa hiyo usibweteke kuona unapiga tizi na nini alafu tumbo mara limekata hivi. Well, yes, mchezo umeisha. No, toka pale sasa. Leo mwingine akaja akasema kwamba kweli atawadanganya wasiofanya mazoezi. Lakini sisi wafanya mazoezi tunafahamu hapo kabana tumbo. Asitufanye sisi watoto. Sasa kwamba atajamba huyu jamaa jamani. Kwa sababu kwamba kwani huyu ni nani nyie? Sasa kwamba huyo ni Yondo sister. Sasa kwamba huyo mume wako huyo. Sasa kwamba wenzake wana six pack, yeye ana two pack jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba si kama two pack alivyo. Bwana. Huyu mwingine sasa kwamba amewazidi vitu vingi sana huyu bwana ndogo. Huyu mwingine sasa kwamba bonge la mwili aisee, alafu bana pua. Kwamba la bonge la okay, anasema kwamba bonge la mwili aisee, alafu mbana pua. Kwamba jamaa ana mwili fulani hivi mkubwa alafu anabana pua, so sema ndani au sio? Mwingine anasema kwamba ndo anachokijua masikini, mziki mgumu huwezi kudadeki Na hapo fua video ndo kwanza ni moja tu ya faini. Kwa sababu kwamba kama kabanikwa jamani. Kwa sababu kwamba yani ndo hivyo sasa six pack zinakaa kwamba yani hivyo ndo six packs jamani zinakaa. Jamani usilazimishe vitu vyenye haviko. Kwa sababu kwamba ukiangalia haraka haraka utasema kibanda cha M-Pesa. Kwa sababu kwamba anabana sana tumbo huyu jamaa. Hebu relax basi. Kwa sababu kwamba mieleke inamfaa huyu mwamba. Kwa sababu kwamba kilikuwa kimejaa kibonge. Kwa sababu kwamba kabana tumbo bwana, mwisho wa siku ajambe bule. Kwa sababu kwamba apendeze kabisa kwa kucheza muziki, hata afanyeje, Simba ndo kila kitu bwana, akivaa chochote yuko bambam. Kwa sababu kwamba ila ule mvitambi hapo kwanza ncheke. Kwa sababu kwamba sijawahi kuona six pack za hivi jamani. Anaminya tumbo sana kwa ndani huyu jamaa. Kwa sababu kwamba mbona kama kajibana sana pumzi jamani. Mbona kama limevimba sana kwa juu. Kwa sababu kwamba mbona limejaa sana hizo six pack. Tatizo wewe ni mfupi, ukiacha siku tatu na kuwa kibonge tena. Mwingine anasema kwamba atajinyea huyu jamaa. Mziki umeshamshinda, anatafuta kiki. Kina Wizkid wame kondeana, lakini dunia nzima inawajua. Wewe unatafuta kujaza mwili. Haya bwana. Kwamba kina Wizkid wamekondeana, lakini dunia nzima inawajua. Kwa sababu kwamba sasa hiyo ni six pack au one pack. Tumbo halieleweki hilo. Kwamba ni lile la juu au la chini. Kwa sababu kwamba mbona ana kitovu kama cha mwanamke. Cha mwanamke wake yule mzungu. Haya bwana. Kwa sababu kwamba mbona kama umebana sana tumbo brother. Kama kweli mwana mazoezi, kama mimi kama mwana mazoezi naelewa sana hayo mambo. Kwa sababu kwamba mwana hizi umebana pumzi bwana. Sasa kwamba tumbo la namna hii aisee sijawahi kuliona kwenye ulimwengu huu. Sasa kwamba Jomba Chumali ana 2 packs, Jomba Chumali ana vituko huyo. Sasa kwamba mwili wa kwa sababu kwamba sasa ana furaha, ana furushi moja tu la juu. Kwa sababu kwamba unasemaje huyo? Okay. Kwa sababu kwamba mwambie aache hilo tumbo bwana, mbona analibana sana? Oh, yao yao. Kwa sababu kwamba usibane sana tumbo bwana, utajinyea. Kwa sababu kwamba hata hivyo hana muonekano wa kisanii. Kwa sababu kwamba mbona kama anavuta tumbo sana kwa ndani. Apumue asije akajamba kwa kubana tumbo hilo. Kwa sababu kwamba huu mwili sio sasa, huu mwili sio sasa, hizo tumbo ngapi jamani? Anasema kwamba yeye alikuwa anatafuta six pack, mwisho wa siku akapata 2 pack. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.